Nikiwa kazini, ajali ya gari, nilivunjika mguu, nimefanya operation tano Bugando pale. Katika operation zangu tano sijapata hata fidia, hata malipo ya kuumia kazini hata leo hii. Toka 2013 mpaka leo hii. Nimejaribu kuomba lakini sijapata mpaka leo hii. Naomba msaada wako.
Uliumia ukiwa kazini.
Ndiyo.
Haya, mwingine? Wewe Sergeant, Staff Sergeant.
Asante afande. Mimi naitwa namba B 2016 Staff Sergeant Jonas Robert Mabula. Afande, kwanza sisi tunashukuru kwa kufika kwako, lakini kiujumla sisi viongozi wa jana au askari wa juzi tulikuwa tunasikitika sana. Jeshi letu afande limesahaulika sana. Tunafanya kazi katika mazingira magumu, vyombo vya usalama hatuna kama metal detector, hatujui bajeti zinaishia wapi, hatuna magari ya usafiri. Mpaka inafika kipindi tunaona wenzetu labda wao inawezekana wakawa na kazi nzuri zaidi kuliko sisi. Tunachokuomba Mheshimiwa Rais, hapa hatuna hata ambulance. Hawa unavyowaona hawa tunawaingiza kwenye gari la kuni ambayo ni FSR moja. Tunaweka kuni kwa ajili ya chakula, lakini tunawaweka kwa ajili ya kuwapeleka hospitali Bugando. Bajeti zetu zimekuwa ni duni. Unavyoona hizi uniform sisi tunajinunulia ili tupendeze, kwa sababu kazi tumeipenda. Wengi sisi ni graduate, lakini hatuwezi tukatoka huku. Cha kwanza tusaidie gari kwa ajili ya wagonjwa, hata ambulance moja. Tusaidie gari kwa ajili ya staff, haikiwezekana hata costa. Tunaenda escort, tunadandia kwenye magari tofauti na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na hii ni kwa Tanzania nzima, tumekuwa ni wanyonge sana. Tunapenda hii kazi kwa sababu imetufikisha hapa. Mimi nimeingia kama form 4 kama mwalimu, nimesoma Sengerema sekondari hapa, lakini saa hizi mimi ni bachelor na bachelor na nimeomba nifanye masters. Tunaipenda hii kazi, tupate gari la mkuu wa gereza. Hana, ni aibu. Kwenye vikao vya ulinzi na usalama akifika mzee yule anadandia mpaka wakati mwingine magari ya askari. Tusaidie mzee, jaribu kutufanyia marekebisho kwa jeshi, lakini pia nyumba zetu za makazi sio rafiki. Tumeona jana Geita pale wamewasaidia wenzetu, lakini hapa sisi hata mradi hatuna, isipokuwa tumeshafyatua matofali. Tuna matofali kama 40,000 na tanuru liko pale, ukipata nafasi unaweza ukaliona. Hiyo ni kwa nguvu kazi, lakini sasa nguvu kazi yetu inaisha, hatuna vitu, kwa sababu hata kama tukilima kwa ajili ya kujitosheleza kwa chakula, chakula kile tunakopwa na serikali, ina maana ile pesa inaingia kwenye mfuko wa serikali, hatupati litani. Kwa wakati mwingine, Mheshimiwa Rais, unaweza ukasema ninyi hamfanyi kazi, ni tofauti na vyombo vingine. Pesa tunaingiza, tukishaingiza haturudishiwi kama ritani. Sasa unakuta hivyo matrekta hatuna. Tuna nia njema sana, hata hawa watu sasa wameshatuelewa, wameshajua falsafa yako ya hapa kazi, wanataka wafanye kazi. Hapa tuna mradi wa kokoto, tuna kibali toka mamlaka zinazohusika za madini. Tunaomba utuletee mdau tupate klasha, tugonge kokoto. Tunagonga kidogo kidogo, tunapata 100,000, 180,000, lakini ni hela kidogo. Tuna mradi wa samaki ambao tumepata sehemu kule ng'ambo ya pili Sengerema, lakini hatuna boti. Boti tulionao ni Suzuki, haina thamani hata ya 800,000. Angalau tukipata boti ya kisasa tutavua samaki, tutawauzia viwanda. Lakini pia sisi hapa kama gereza hili tunakabiliwa na watuhumiwa wengi wa ugaidi. Mheshimiwa, tunakuomba utupe pesa tuweke kikosi hapa cha KM. Wakati mwingine umesema askari magereza kwa nini hamna? Tunatakiwa tupate kikosi cha KM ambacho saizi base yake kubwa iko Maria na Dar es Salaam. Eneo tunalo kubwa, lakini sasa wananchi wanalivamia kwa sababu hawana eneo la kujenga. Tupate kambi ya KM, tupate magari ya kutosha. Ukiambiwa Central Prison hata watu wameshangaa. Mheshimiwa Rais leo anakuja hapa, viongozi wengi hawafiki. Wakifika basi ni kupita tu. Kwa hiyo changamoto nyingi wanasikiliza wafungwa. Sisi tunakuwa tuko wiki sana kutokana na vitendea kazi hatuna. Tupate angalau work through, tuweze kudetect kena wana simu, tuweze kujua. Lakini pia kuna mradi wa mahabusu, Mheshimiwa Rais, kulikuwa na pilot areas ambazo walianzia. Hili ni jiji, tupe magari tuende sisi na hawa mahabusu. Wakipewa kule simu sisi ndo tulaumiwe. Tunaweza tukaanzia na kalandinga la polisi kwa sababu wanalo. Sisi ni wizara moja, watupe lile tuanzie nalo, lakini tupate magari ya kusapoti ili sisi tutakapofika. Tunamshukuru sana Afande Mlilo, tunafanya kazi vizuri. Mimi kwa nani niko kitengo cha intelijensia, lakini hatuna magari. Wale kule wanaenda wanapewa na ndugu zao simu, wanakuja nazo huku, lakini mwisho wa siku sisi magereza ndio tunaonekana. Sasa mtu unamkagua kwa kumpipet, hauna vifaa. Kwa hiyo tunaomba kwanza kwa gereza hili tusaidie ambulance, tuwapeleke hospitali wapate afya njema, tusaidie mradi wa kokoto tunao hapa, kibali tunacho na kila kitu.
Tuponde hata kama ni Mchina ataingia ubia, tuuze sasa, tuonekane na sisi nyumba za askari tujenge hata gorofa moja. Ni aibu mheshimiwa hapo kizunguka kambini.
Haya, nakushukuru sana, umetoa ufafanuzi. Mkuu wa magereza njoo hapa.